Karibu mtazamaji mpendwa wa DASTV kuungana pamoja nami katika taarifa ya habari. Jina langu London Mshelangwa Israel, best of the best, ambaye nakujia na taarifa ya leo. Kabla sijakuletea taarifa hiyo ya habari, huu kwanza mtaathari wake. Tulishuhudia nyama za watu kuliwa baada ya kuweza kusadikika kwamba uwezo umekwenda kutanda pa nyumbani kwetu, na hapo na mengine yaliyojiri hapa nyumbani kwetu Uvira ni kwamba alikuwa ni askari ajulikanaye kwa jina la Major Katembo ambaye amekwenda kusababisha mauaji na kuweza kumuua wakili afahamikaye kwa jina la RODRIGUE. Na hivyo basi mengine mengi ni katika taarifa ya leo, ungana pamoja nasi. Naam, habari kamili ndizo hizi. Mtu afahamikaye kwa jina la Katembo Sinda Katembo, Meja Katembo alikwenda kufanya mauaji ya kuweza kumuua wakili aliyekuwa akifahamika kwa jina la RODRIGUE kwa kutumia silaha na kuweza kumpiga marisasi yasiyozidi matano. Na huyu jamaa baada ya kuweza kufanya kitendo hichi, huyu askari alikwenda kushikwa na vyombo vya habari na vyombo vya usalama na kumweka ndani ya jela. Baada ya hapo alikwenda kuadhibiwa, labda kuweza kuwekwa jela kwa kufungwa, lakini raia wa Uvira walizidi kulalamika kuhusu swala hilo lilotokea na kutaja kwamba kwa nini mtu afanye mauaji pasipo kumhukumu. Inabidi sisi raia mutupe mtu huyo ili tuweze kumhukumu wenyewe na tuweze kumuua, ikiwezekana tumchome kama tulivyochoma mwingine mwizi na kumla, tumfanye vivyo hivyo. Lakini mpendwa mtazamaji, serikali haiwezi kamua kama hivyo, na ndivyo serikali ilifuata mkondo wake na kumchukua Mheshimiwa Major Katembo na kuweza kumuweka hadharani ili kusambishwa kwa nini amefanya kitendo hicho. Na ndipo msambo ulianza tangu hiyo juzi, mpendwa mtazamaji, ambapo walikwenda kusambishwa kunako uwanja wa Umoja hapa nyumbani Uvira, na hapo ilikuwa ni kasheshe, kwa maana walivyosamba mpaka walivyomaliza hawakupata suluhisho. Lakini baada ya hapo waliendelea kufanya kusambishwa na mpaka kulipokucha hiyo jana, ambapo walisamba mpaka wakasamba mpaka usiku mzima wa saa 12 kama dakika 30 hivi ndivyo walimaliza kusamba. Na baada ya msambo wenyewe imekwenda kugundulika kwamba mheshimiwa aliyekuwa Major Katembo alikwenda kuhusika katika kifo cha huyu jamaa, na hilo limekwenda kumpa adhabu kali ambayo imetolewa na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo ni waelezea kwamba Mheshimiwa Major Katembo alikwenda kushtakiwa kwa kitendo hicho cha mauaji, naye kuhukumiwa adhabu yake ilikuwa kama hivi. Mheshimiwa Major Katembo Lugeo alikwenda kuhukumiwa mara ya kwanza kwa kuweza kudaiwa kwamba atakwenda kutoa kitita cha pesa cha dola 800,000 yeye pamoja na serikali ya Kongo, na pesa hizo zitakuwa kwa manufaa yake aliyekuwa mke, aidha mke wa aliyekuwa Mheshimiwa RODRIGUE ambaye anajulikana kwa jina la Clemence Kisose. Hapo pesa hiyo itakwenda kumnufaisha huyo mke wa aliyekuwa wakili Mheshimiwa RODRIGUE ambaye sasa ni marehemu. Na baada ya kitita hicho cha pesa 800,000 ya dola, amekwenda pia kuhukumiwa kutoa pesa 200,000 ya dola kwa kumpea ndugu wa marehemu anayefahamika kwa jina la Olivier Lugero, ndugu wa marehemu huyo. Na Mheshimiwa Katembo amekwenda kuhukumiwa hiyo jana tariki 15 Mei mwaka wa 2021. Hapo amepewa hukumu ya miaka 20 ya kufungwa pasipo kuona nje. Atakaa ndani ya jela, hana hata haki ya kuona jua. Kwa hivyo atakaa miaka 20 pasipo kuona jua. Lakini haijatosha, amepewa pia adhabu ya kufungwa maisha yake yote mazima. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Maitre Tuye Kaindo Francois, amekwenda kuonyesha kwamba ni jambo la maana sana ambalo serikali ya Kongo imekwenda kufanya na kuweza kumpea mheshimiwa huyo aliyekuwa Major kumpea miaka yote hiyo ya kifungo. Na kwa mjibu wa familia wamekwenda kufurahishwa sana na kitendo hichi ambacho serikali imekwenda kufanya cha kuchukua uamuzi huu na kuonyesha watu kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Hata vile vile raia wa mji wa Uvira na Kongo nzima kwa jumla imefurahishwa na maamuzi ya serikali ambayo imekwenda kuchukua. Mpendwa mtazamaji, hivi ndivyo ilivyokuwa. Kidogo tunakudokezea kama hivi.
Motif. Dit, établi en fait comme en droit la prévention des violations des consignes mises à sa charge. En conséquence, la condamne sans admission des circonstances atténuantes à 10 ans de servitude pénale principale. Dit, établi comme en droit la prévention de dissipation des munitions de guerre mises à sa charge. En conséquence, la condamne sans admission des circonstances atténuantes à 10 ans de servitude pénale principale, faisant application de l'article 7 du Code pénal militaire, le condamne à l'exécution d'une peine unique la plus forte, soit la servitude pénale à perpétuité. Fixe en application de l'article 27 du Code pénal militaire à 20 ans de servitude pénale principale, à 20 ans la durée de sûreté non compressible. Mais à sa charge, le frais d'instance à tarifier par le greffier, payable dans le délai légal, ou subir 6 mois de contrainte par corps en cas de non-paiement dans ce délai. Statuant sur l'action civile, dit recevable et fondée, l'action mue par chacune des parties civiles, soit les nommés Dame Clémence Kisose et Sieur Olivier Lugero Chilangwa. En conséquence, condamne comme suit le prévenu Major Katembo Sivinaviro Jean-Pierre, in solidum avec la République démocratique du Congo, au paiement en francs congolais des dommages et intérêts équivalents à, au profit de la veuve, la partie civile, Dame Clémence Kisoke, la somme de 800 000 équivalente à 800 000 dollars américains. Au profit de la partie civile Olivier Accorde un délai de 5 jours francs à compter de ce prononcé pour former son recours. Ainsi arrêté et rendu à l'audience publique de ce jour, samedi 15 mai 2021, à laquelle ont siégé le colonel magistrat Mayembe Sangala Innocent, premier président de la Cour militaire du Sud Kivu, le major magistrat Nyembo Mulenga Guy, conseiller à la Cour militaire, le colonel Kalenga Mutombo Boston, membre, le lieutenant-colonel Seboutou Naïa Feli, membre, le commissaire supérieur Kiaviro Siriwayo Alphonse, membre, avec la participation constante au débat du lieutenant-colonel magistrat Makonga Bulunga Alex, avocat général militaire, représentant du ministère public, et l'assistance du major Bonyoma Kaisala Rigobert, greffier du siège, armes au pied, repos. Veuillez vous asseoir. Yani, Major Katembo, unapata condamnation hadi maisha yako, hadi kifo na juu ya mauaji ya ule défenseur judiciaire, na kuhusu kutembea tembea na silaha ovyo bila kuonyesha kwa magasin 10 ans, na kuhusu mambo ya violation de consigne, na utalipa wewe pamoja na l'État congolais, parce que l'État congolais ilichagua mtu mwenye hafai, na kwa wewe utawahi kulipa ile pamoja na l'État congolais. Na sasa hivi unatiwa kwa mikono ya auditeur militaire supérieur juu ya kuexécuter ile peine. Le prévenu est mis à la disposition du ministère public pour l'exécution de la peine. Plus rien n'étant inscrit en l'ordre de ce jour, l'audience foraine et flagrante est levée. Honneur. Honneur, détachement, honneur. Honneur.
Vous, portez Amen. Monsieur le premier président de la Cour militaire du Sud Kivu, enfin, l'audience de ce jour est levée.
L'audience publique en procédure de flagrance en chambre foraine de la Cour militaire du Sud Kivu, siégeant à Uvira, est levée. Armes au pied. Le condamné est mis à la disposition du ministère public pour l'exécution de la peine. Armes au pied, repos.